Wetu Mheshimiwa Charles Kamuren, Regional Commissioner, senior government officials wenye wako hapa, viongozi wa tabaka mbalimbali, wazee, vijana na wamama wa sehemu hii ya Baringo South, ya Kimoriot, Chamgei. Hamjambo. Bwana asifiwe. Mnakaribisha division mpya. Nguyo ama bye bye, bye bye. Orabach so eut kokas bichu kole bye bye. Mnakaribisha ACC wetu mpya Madam Ruth Mbuli. Atoche? Atoche chepyosok? Atoche boisiek? Ak murenik otoche? Bas. Nataka niwajulishe officially kwamba leo division yenu mpya ya Kimoriot, ingawa ilishaanza kazi kutoka Januari, imezinduliwa rasmi na nimetangaza kwamba Baringo South na sehemu hii ya Kimoriot sasa imetangazwa rasmi ya kwamba imezinduliwa mbele ya wananchi kuwa division mpya katika taifa la Kenya. Ambaye anasimamia division hii akiwa afisa wa kwanza ya division ya Kimoriot ni si mwingine bali ni Madam Ruth Mbuli ambaye ameiva. Mmesikia CV yake? Amekuwa DC, amekuwa ACC huko Northeastern, amekuja huku Gilgil, amekuwa na mimi huko Marakwet, amerudi tena akakuwa ACC huko Limuru, sasa amekuja hapa kama imeiva vizuri sana. Najua sehemu zote za Kenya. Nguyo matach. Kwatach komie? So bangen kai chepyosok koibchi chego. Unoto ama unoto? Bas, kwa sababu sasa leo ni rasmi, nataka nipatie nafasi Madam Ruth asalimia hawa wananchi. Tusikie vile anaongea mbele ya waziri.
Asante sana waziri. To the CS, PS from the Ministry of Interior, elected leaders, the regional security team, the county security team, different leaders. Good evening. Achamgei tugen. Jina langu ni Ruth Mbuli, vile mmesikia, na nimekuja hapa kama Assistant County Commissioner. Niko tayari kufanya kazi. Nashukuru sana kwa kunikaribisha. Karibuni nitafanya kazi kwa muda ambao nitapewa na serikali hapa na nitafanya kwa bidii. Nitawahudumia vile inastahili kulingana na sheria. Mahali ambapo nitashindwa, nitaomba wakubwa wangu wanisaidie. Asante sana waziri.
Pigeni makofi ACC wetu mpya. Kwa huyo yo ng'ololi kolen murechu. Okere, kere eut okere ano. Yaani ochenge ne. Mongen sine ngot tokomi moboisie akili. Bas. Kwa hivyo ile kamwa kei, Madam Ruth imesema wewe unaweza kupambana na pombe sana kwa hii area. Utamaliza kazi ya pombe. Si namna hiyo? Kwa hivyo mimi nataka kushukuru sana watu wa sehemu hii ya Baringo South. Nataka kushukuru Mheshimiwa Kamuren, seneta wetu hapa, Senator Chemitei na viongozi wote ambao wameweka bidii kuhakikisha ya kwamba tunaweza kuzindua hii division yetu hapa ya Kimoriot. Mnajua ya kwamba tulikuwa na jukwaa la usalama mwaka jana. Wakati huo tulikuwa tayari tumetangaza hizi sub counties pamoja na divisions na locations na sub locations. Na tuliahidi ya kwamba mwaka huu tutajaribu liwezekanalo tuweze tuka-implement ile sub counties ambayo ilikuwa imetangazwa, divisions, locations, all the administrative units tumekuwa operationalized. Leo nimerudi hapa ikiwa ni ishara ya kwamba tuliahidi na tumetenda siku ya leo. Hii division mpya itakuja na faida mingi. Mimi nataka kupongeza mbunge wenu Kwa ile kazi amefanya, kwa ile ujenzi amejenga hii ya hii facility, na mimi nataka kusema inakuja na faida. Kwanza, ukiwa na division, hata kama sub county ni Marigat, wakati wanaandika kazi vijana, wakati wanaandika kazi kwa polisi, whether KDF, whether na sehemu zingine yote, huo tunasema kila division ipewe slots yake. Sasa wakati Kimoriot ako, mkienda kuandika kazi, watu wa Kimoriot watapewa slot yao kama division ya hapa Kimoriot. Ya pili, sisi tutafanya kazi pamoja na mbunge wenu. Tukishajenga facilities mzuri hapa, tutaleta birth certificate na death certificate itakuja kupeanwa kwa hapa, ndio watu wasitembee mbali. Sijui saa hizi mnachukua birth certificate wapi? Marigat, eh? Kabarnet? Hapana, hapana. Ni Marigat. Kabarnet? Birth certificate? Acha akinye. Hapana, hapana, hapana. Una hata mheshimiwa? So ala chumbek yu okwek tobendi Kabarnet. Malo kapa makai. Haya, nitakaa chini na mheshimiwa, tutahakikisha kwamba hii ofisi ya birth ya registration of persons imeletwa karibu na nyinyi ndio mpate huduma katika sehemu hii. Pia kusonga hapo mbele, mambo ya ID, kipande mnachukua wapi? Si hata hiyo ni Kabarnet? Hapana, hiyo ni Machongoi. So kuanzia Monday hii inakuja, ile ofisi iko Machongoi ya inaitwa nini, ya NRB ya IDs. Kutoka Monday hapo nataka kutoka Monday hii, umesikia? Hii Monday inakuja, hiyo ofisi ya Mochongoi hapo tutaanza kupeana birth certificate kutoka hapo. Sawa sawa. So ile tuanzie kwanza birth certificate na death certificate. Wale wanapeana kitambulisho, nimeamurisha leo hawa pia watapeana birth certificate, ndio watu wasiende mbali kuchukua birth certificate. Kwa nini ID kuje Machongoi alafu ya watoto wadogo iende Kabarnet? Hiyo ni upside down. Si namna hiyo? So from Monday I have ordered that office of NRB, ndio hapo tutapeana ma birth certificate na hata death certificate zinapeana kutoka hapo, watu wasiende mpaka Kabarnet. Pia ninataka kuambia kwamba kuna faida nyingine zitakuja tukiendelea kujenga hii facility iende mbele. Mambo ya security itaenda juu, mambo ya kuhakikisha kwamba mmeomba, nyinyi mmeomba hapa kwamba tunataka hii police post ikuwe police station, yeah? Lakini hakuna nyumba ya police station hapa. So mjenge kwanza police station, alafu nitatangaza ikuwe police station. Tumeelewana? Unajua huyu mbunge wenu ni mjanja sana. Ni mjanja. Alikuja kwangu akaniambia, "Igere hii kale kitinye korik cha kutosha. Kale konech nye kityo division. Kitinye mahali alechi chief, tinye office chief. Kole chief ako na kubwa ya ACC inalala tu bure." Nikauliza iko na viti na nini, akasema viti ni mingi. So nikatangaza nikasema haya ikuwe sasa division na nikalete ACC. Wakati nishatangaza ACC anakuja kuniambia ngale matinye ng'achar akot netebe ACC. Yeah? So msinizungushe tena kwa mambo ya polisi. Amache asomok. Mjenge kwanza police station alafu sasa tafanya ikuwe police station ndio isonge mbele, lakini tuko tayari kushikana na nyinyi kuhakikisha kwamba hapa imekuwa a good police station. Pia mmeomba kwamba mnataka Kabindasum ama Arabal, eh? Kalamaja Arabal ama Kabindasum ikuwe division, eh? Ya kainani kukure Arabal, eh? Kaikai Kabindasum kosir Arabal? Oh, okay. Kakile mi oleu. Mnajua vile iko. So mnataka Kabindasum ikuwe division. Mwezi wa 7 nitatangaza Kabindasum ikuwe division.
Itakuwa division. Hii ingine ya sub county mnaomba hapa ati Machongo ikuwe sub county, mwende kwanza barasa mfanye public participation. Ya, hakuna mtu kwa ofisi ataona ati mikono iliinuliwa basi tumetangaza. Nyinyi mfuate ile njia inavaa, alafu nitakuja kuona kama inaingiana na criteria, nitarudi tena hapa kwa kwani tunamaliza kila kitu leo? Si mimi ni mtoto yenu? Nitarudi hapa alafu tukuje tusemesane vile inafaa. Pia mheshimiwa ameomba hapa, mlisikia mheshimiwa na senator waliomba kwa hapa kwamba tusaidie kupanua hii mchunge watoto. Mmeona hapa kwamba imetangazwa kwamba mnataka hii ofisi tuweze tujenge ikue afadhali kidogo. Mimi nitatafuta milioni 5 tusaidiane kujenga hapa ikue ofisi nzuri, ndio ishikilie mambo ya chief na mambo ya division. Na pia nimeambiwa DCC wenu mpya. Sasa mama mzuri nakaa namna hiyo, la kwa mchindo soso ni uno ne anakaa ofisi yenye iko mbaya kweli, yenye haina kiti. Basi kutoka Jumatatu tutanunua viti mzuri yenye madam akikaa anafanya kazi mzuri. Sawa sawa. Nimeambiwa pia hana gari na hana nini na hana hata pikipiki. So nitaenda kufikiria huko mbele, pengine hata tutafutie pikipiki kwanza. Sawa sawa. Unajua hii watu ya bodaboda wanataka ati ndio hawa watakuwa wanazungusha madam ACC. Customers ati wa bodaboda. Ngele kikimwoiwo siku ngine kele kikimut. Kuna ACC aliniambia kwa jukwaa la usalama huko Makueni ati alipelekwa kwa bodaboda, alafu wakati sasa mkutano ilikuwa kubwa namna hii, mtu wa bodaboda alipoona watu wamejaa akaweka style na madoido, ACC akaanguka. Ati mama moja akashout kwa mkutano akasema, "Hey, serikali imeanguka." So sitaki huyo mama abaki kwa ACC. Aingal mrechu bodaboda kororon sine, lakini mi alak che wakora kidogo. Ngonyor madam neuni kole nam suwet komie, yani konamai ngoesio konde break ngome chepyoset kole bas kona. So mae kerib si namna hiyo, mae kechengchi ACC kotinye karit. Hey, mangal nye kabisa koroni kole cham koroni. So kwa hivyo mimi nafurahi sana, nimefurahi kuja sehemu hii, kukuja kulaunch hii sub county. Nyinyi mnajua vizuri sana watu wa Baringo kwamba mambo ya insecurity imetukanganya sana katika sehemu hii. Ukweli ama sio kweli? Mimi nilikuja hapa mara mingi na Mheshimiwa Kipchoim. Ha? Tukazunguka hapa, ile Kibaya anasema kwa hapa. Tukazunguka sehemu hii yote. Mimi nilikuwa Senator Baringo. Ha? May her soul rest in peace. Tukakuja hapa na Cheptuma, may his soul rest in peace. Tulizunguka huku tukisema nyinyi mkiomba, tukakuja hapa na rais akiwa naibu wa rais, tukalete NPR, tukazunguka. Lakini wakati rais alichukua uongozi, ingawa ilikuwa ni chungu sana, alitangaza kwamba hii serikali ndio itakomboa sehemu hii ya Kerio Valley ikiwa pamoja na Baringo kutoka hii shida. Miaka za kwanza ilikuwa chungu, wakati Profesa Kindiki alikuwa hapa, alikuwa waziri wa usalama, na rais na yeye wakafanya kazi. Nyinyi mlikuwa na uchungu sana, lakini profesa alikuja hapa mara mingi, rais akakuja, kazi ikafanywa, na nikakuja kupata kama imefika mahali ilifika, nimekuja kushikilia kutoka hapo. Tunaona kweli kwamba rais wetu alimaanisha ile alikuwa amesema. Pigeni rais makofi. Pigeni Profesa Kindiki makofi. Sasa nilikuja kupata sasa kwa mahali ambayo sasa tulisema ndio idumu, tutafanya namna gani? Ndio usalama idumu, haitadumu kama watu bado wako na bunduki kwa manyumba. Ukweli ama sio kweli? Si namna hiyo? Sasa ndio tulianza ile njia ya kuchukua bunduki haramu. Na najua kuna watu bado wako nayo pale pale pale, lakini Mungu ametusaidia kwa hii Baringo, Elgeyo Marakwet, West Pokot na sehemu zingine za Turkana. Saa hizi tumefikisha bunduki 2,000 ambayo tumechukua 2000 guns. Lakini bado nimesema bado Bado mambo iko, na tunataka hii disarmament program ambayo tunafanya, ambayo ni intelligence led na it is targeted, iendelee mpaka bunduki zote ziondolewe kwa wananchi, kwa mikono ya raia. Pia mi najua kwamba tulileta hapa mambo ya NPR. Kuna vijana wetu wako kwa mambo ya NPR na ninafurahi kwa kazi nzuri ambayo wanafanya. Tunataka ku streamline NPR ndio hawa wakuwe wanapata allowances yao directly, na tuhakikishe kwamba wako na training vizuri na wapewe uniform. Ndio as we progress tunajua ya kwamba tunapeleka mambo ya usalama mbele kwa sababu welfare ya wale maofisa ambao tunawasaidia tunafanya pamoja. Pia mnajua ya kwamba hapa tuko na shida ya security roads, na mimi nashukuru Mheshimiwa Kamuren, senator wenu hapa, na viongozi wa Baringo kwa sababu walikubaliana na haswa huyu mheshimiwa, tukikuja hata kabla senator hajachaguliwa alikuwa anasumbuka na hii security roads na mambo ya equalization fund. I'm happy that finally they agreed, na barabara yetu hii ya kutoka, uliniambia mheshimiwa, ni barabara ya kutoka sehemu ya Lemeiwe to Ngelecha mpaka huko Mkutani. Hiyo inaendelea kwa sababu ya ile pesa iliwekwa 80 million haitatosha. Mimi saa hizi nikitoka hapa niko na mkutano na PS wa roads ambaye Waziri Chirchir alituma kwangu, ndio tufanye pamoja, tuhakikishe tumetafutia pesa extra money hapo, ndio hiyo security road ifunguliwe. Na nitarudi hapa na PS wa huyo wa roads ama pamoja na CS wa roads Chirchir, tukikuja kuhakikisha ya kwamba those security roads tume launch ili iendelee kufungulia njia ya patrol ya mambo ya usalama katika sehemu hii. Mambo mengine ambayo nyinyi mmeomba ni kwamba mngetaka kuhakikishe ya kwamba mambo ya resettlement. Kuna watu wengi walikuja na pengine hawana mabati, hawana pengine kitu ya kuanzia kujenga nyumba. Nimesikia maombi yenu, nimeambia county commissioner hapa aweke listi na kutututumia, ndio tukuje na waziri wa special programs tulete hizo mabati na tusaidie watu waweze kusettle. So namna hiyo. So hiyo list, bwana county commissioner, you escalate it ifike kwetu ndio tuhakikishe hiyo mambo iweze ikaendelea mbele. Asante. Pia mumeomba, nimesikia hii Loboi, Loitip na Ilchamus divisions ambaye ilikuwa imetangazwa na hii ya Kimoriot. Nyinyi mnataka hata hiyo ikuwe operationalized ndio hawa wananchi wapate kuendelea. Nataka niwahakikishia kwamba kwa mwezi moja inayokuja mbele yetu nitatuma pia ACCs kama huyo Madam Ruth wakuje sehemu hiyo, wakuje wafanye mambo ya hizo subdivision. Mwisho ningependa kusema ya kwamba kwa ile maombi yenye mmeomba, mlesema mnataka Ng'alecha tuweke security camp. Tutafanya hiyo assessment from a security perspective, tuone viability na kama inawezekana namna hiyo tutafanya hiyo security camp iwekwe mahali. Nyinyi mnajua kwamba tunawapenda, si ndio? Anga nilipiga pe koroni Machongoi kichomok kupiga Baringo South, chomok President Arap Ruto. Barabara hii yenu ya Mochongoi kwenda hapo Marigat, Machongoi kutoka Karandi, si ndio? Karandi Mochongoi mpaka Marigat. Mnajua kwamba tulikuwa na contractor mkumbavu sana, alikuwa anaitwa SBI, si ndio? Alikuja siku nyingine ofisi yangu na nilikuwa na huyu Kamuren kidogo, kiama cha finyan kidogo, lakini alejigai araki ya Sunday school, wacha tu nitumie sheria. Alikuwa mtu bure kabisa, alichelewesha barabara yetu for long, lakini rais akatoa directive tukabadilisha. Sasa nyinyi mmepata contractor mpya huyu wa Intex, na juzi amepewa pesa. Msilie kwamba ati barabara itaenda slow. Hiyo barabara, take it from me, hiyo barabara ita move kwa speed mpaka imalizike. Mimi mwenyewe nimeona kwa macho yangu pesa yenye amepewa na pesa iko tayari. Hii barabara tena hatutaimbaimba kuhusu sijui Machongoi, Marigat, Karandi, Machongoi. Hiyo sasa ni ya mwisho. Hii barabara inaenda kuisha. Rais akikuja siku nyingine anakuja tu ku commission kama imeisha, kama watu wote wanatumia hiyo barabara kusonga mbele. Mambo ya affordable housing inaendelea hapa, mambo ya markets inaendelea hapa. Mnajua kwamba Mheshimiwa Rais Ameboresha uchumi yetu, hata kama tulikuwa na challenges mingi, mambo ya fertilizer mnapata kwa hapa na mnapata kwa bei inayofaa. Mambo mengi ambayo yanaendelea kwa serikali hii ni ya kuboresha nchi yetu isonge mbele. Hii nchi haiwezi kujengwa na maneno na matusi na watu ambao hawana sera. Nimeona kwamba wakati ule tulikuwa tunaomba urais, rais alipokuwa anaomba urais, na mimi hata nilikuwa kwa campaign siku hizo, uliona rais alikuwa na mpango yake, ilikuwa inaitwa bottom up. Alikuwa anafika hapa anaongea mambo ya barabara, anaongea mambo ya maji, anaongea mambo ya markets, anaongea mambo ya housing, anaongea mambo ya bottom up economic transformation. Kwa miaka hiyo yote akiomba urais alikuwa anauza policies. Hiyo hata wakati tulikosana na Mheshimiwa Rais Uhuru, yeye mwenyewe tu ndio alitukosea, lakini heshima tulimwonyesha yeye. Opposition ya saa hii haina sera, haina tabia, haina mpango, haina hata mipaka. Mzee ana karibu afike miaka 70, huyu mzee anajiita sijui nani huyu alikuwa impeached deputy president. Yeye akiongea unaweza fikiria ni mtu kabisa amekunywa pombe na ni mtu mwenye anafanya mchongano kama mtu mwenye hajawahi enda shule siku nyingine. Kazi yake ni kuita rais majina na kutusi watu na kusema mambo. I have never ana policy hata moja. Akiongea tu anasema one term, Kasongo, Kasongo, one term. Akimaliza anaongeza Murkomen hapo. Alafu sasa ati nilisikia juzi anasema huyu Murkomen, unafanyia nini huyu mbwa na wako sawa? Huyo. Unaona? Wachana na yeye. Nasumbua yeye, ako area. Security iko tight. Namna hiyo? Yeah. So kwa hivyo nyinyi mnaona huyo anaongea, na unajua nilikuwa nasikia juzi ati anasema ati oh, rais amepatia hiyo kijana mdogo ati amekuwa waziri ya usalama, ati anaitwa Murkomen. Wacha niulize nyinyi, mkiniona mimi ni mdogo? Mimi ni mdogo wapi? Hebu tupime mimi mdogo pande gani? Mimi karibu nifike miaka 50 nikuwe mdogo saa ngapi? Saa hii ningetosha hata kuwa rais. Ukweli ama sio kweli? At my age, Uhuru Kenyatta was already president of Kenya. Alafu mtu tu kwa sababu ya kuongea ujinga hapa ati mimi ni mdogo. Mdogo wapi? Mdogo tumekuja hapa tumepambana na mambo ya banditry. Tunamaliza ama tujamaliza? Mnaona tunasukuma mambo ya kuondoa bunduki. Ulisikia wapi siku nyingine kwamba kwa Kenya serikali inaweza toa bunduki 2,000 kwa nchi mzima? Kwa sehemu hii ya Kerio Valley. Mambo ya jukwaa za usalama tumefanya, tumenyorosha policies ya serikali na tunasikia wananchi na tuna implement. Mumesikia hili kazi tumefanya kwa dunia hii. Sasa yeye anatembea, analipa vijana, anafanya hawa kuwa goons, alafu anapinduka anakuja kutuambia ati tumeshindwa na mambo ya goons. Sisi tumepambana na majambazi, majangili ya Al-Shabaab na mambo ya banditry ikakuja kuwa goons. I want to tell you, hawa wanasiasa wenye wanatumia vijana kufanya siasa mbaya na wanakeukia serikali kusema kwamba magoons wamejaa. Wacha niwaambie, chuma chenu iko motoni na mtaona moto. Juzi tumetuma askari wameenda Kitale, wamenyorosha goons, wamelala chini straight. Alafu sasa wale wenye walikuwa wanatumia wanaanza kusema oh, hii ni vijana yetu, wanataka vijana yetu. Bado mambo, bado mambo, bado mambo. Hawa wakora ambao wanatumia vijana kwa sababu hawana sera, hawana mpango, kazi yao ni kupanga goons. Yeye mwenyewe anajifanya hapa, anakuja kujifanya, kwani yeye ndiye alipanga vijana wachome police station kwa Kikuyu? Si ni yeye ndiye alichoma, alipanga vijana wakachoma supermarket ya mtu kwa Meru? Si yeye ndiye alipanga vijana wakachoma police station kwa Ol Kalou? Si yeye ndiye alipanga vijana wakachoma ile kotini kwa Kikuyu? Si yeye ndiye alipanga vijana wakapora mali ya watu ati wanafanya maandamano? Ati juzi ametangaza ati atarudia hiyo kazi yake ya kutafuta goons kupora mali ya watu. We know you. You are the one who organized young people June last year and July to rob the people of Kenya, To terrorize citizens of Kenya, and then you are turning back to tell us that the government is unable to deal with goons. We arrested that time over 2,000 young people ambao walikuwa wameleta ukora. Ni ile tu mamagistrates wengine waliwawachia kwa pesa kidogo, na wale hata walilipa bail ni the same people who are crying to us ati kwa nini kuna goons kwa Kenya. And I am saying, let I dare them come again to the streets with those goons in the name of maandamano, and you will get the beating of your life, because we must protect this country from these types of goons kwa hii nation. Ni kweli ama sio kweli? Tuko pamoja ama tuko pamoja? Watu wa Kimoriot mko pamoja? Mnapenda sera ama mnataka fitina kama ya huyu mtu? Mnataka sera, si namna hiyo? Sasa kama mnataka sera, mshike ID, muende registration center, alafu kesho, mwaka kesho tupige kura, tupeleke hao watu retirement ambayo ni permanent kwa maisha yao. Nyinyi mkiona huyo mtu anaweza ongoza hata mtu, hata huyo mtu unaweza kubali kweli aongoze shamba yako? Si huyo hata huyo jamaa wakati ukimwambia asimamie kazi kwa shamba yako, sa atachekesha wafanyakazi na ile masarakazi yake, wawache kazi yenye inafaa kufanywa. Mtu ana mpango, ana sera, ana nini. Those kind of people must be dealt with and dealt with decisively. Mimi nawashukuru sana kwa kuchagua huyo kijana wenu anaitwa Chemitei akuwe senator. Huyu kijana si ni sharp sharp? Sio sharp? Ni sharp kabisa. Si mimi nilianza tu namna hii. Mimi nilianza namna hii, nikatembea nikatembea, si ndio hii niko hapa. Mkichunga huyu si mnajua hata si namna hiyo. Pongezi sana mheshimiwa, umeanza na umeanza haraka. Sasa wewe, mimi nasikia wewe harambee hapa, harambee pale. Sijui mkutano sasa. Hata umeonja pesa ya Senate kweli, ufurahia hata. Si mngempatia yeye hata siku mbili jameni apumzike. Lakini chunga hii raia, ukichunga hao watakuchunga miaka mingi. Si namna hiyo? Mimi nataka kusema asante sana kwa kusupport yeye. Asante kwa kufanya kazi na governor na senator na women rep, na pia asanteni kwa kufanya na rafiki yangu huyu Charles ambaye Kamuren ambaye anashughulikia na wapigania nyinyi. Nataka nishukuru sana mheshimiwa kwa sababu unapigania watu wetu na unaendelea kung'ang'ania maendeleo ya sehemu hii. Mimi nitarudi tena. Mnataka nirudi? Hao unaona hao walikuwa wananiambia ati sasa mheshimiwa, kesho tu tuko na harambee tu kidogo hapa kesho. We kuja tu dakika 5 alafu urudi. Wanataka nikirudi nikifika kesho waseme kesho kutwa kuna moja tu mara kati ya mwisho. Lakini kwa sababu ya nyumbani sindakuja. Ngakole Kamuren anan kamwa seneta kole ongepangan en koroni. Kole uyo tom kekoito titles en koroni. Tomo? Aro chengwo is nenyu sikekonech tugul. Angen kabisa ng'alekab titles kekonok. Mi process kakwa.